Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ripoti mpya yaonesha kuwa COVID-19 imekuwa upenyo wa kutangaza maziwa ya kopo badala ya maziwa ya mama. Mwanahabari aliyepona COVID-19 aeleza ugonjwa huo ulivyobadili maisha ya familia yake. Na mashinani tutakwenda nchini Uganda kuangazia harakati za shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF katika kusambaza miundombinu rafiki ya maji safi na salama. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Mei 27 mwaka wa 2020. Ripoti mpya ya mashirika ya Umoja Mataifa na wadau inaonyesha kuwa juhudi za kukomesha matangazo ya maziwa ya kopo kwa ajili ya watoto wachanga zinaendelea kukumbwa na mkwamo, hasa wakati huu wa janga la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Jason Nyakundi na ripoti kamili.
Ripoti hiyo ikiwa imeandaliwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la kuhudumia watoto UNICEF na la WHO na mtandao wa kimataifa wa hatua kuhusu chakula cha mtoto IBFAN, inasema kwamba maziwa ya mama yanakumbwa na vikwazo kutokana na fikra potofu ya kwamba yanaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya korona kwa mtoto. WHO na UNICEF kupitia taarifa iliyotolewa leo na mashirika hayo mjini New York, Marekani na Geneva, Uswisi, wanahamasisha mama aendelee kunyonyesha mtoto hata wakati wa janga la COVID-19, hata kama amethibitishwa kuwa na virusi vya korona au anashukiwa kuwa navyo. Mashirika hayo yanasema kuwa wakati watafiti wanaendelea kuchunguza maziwa kutoka kwa mama mwenye virusi vya korona au anayoshukiwa kuwa na virusi vya korona, ushahidi wa sasa unadokeza kuwa hakuna uwezekano wa virusi hivyo kuambukizwa kupitia unyonyeshaji au kwa kumpatia mtoto maziwa yaliyokamuliwa kutoka kwa mama mwenye virusi au anayeshukiwa kuwa na virusi vya korona. Ripoti inasema kuwa uchunguzi kutoka mataifa 194 umebaini kuwa ni nchi sita tu ambazo zina mikakati ya kisheria kuhusiana na kanuni za kimataifa kuhusiana na kanuni ya kimataifa ya kutangaza maziwa mbadala ya mama, na tatizo kubwa ni pale baadhi ya vituo vya afya vina matangazo ya maziwa ya kopo. Akizungumzia ripoti hiyo, Dr. Francisco Branca ambaye ni mkurugenzi wa idara ya lishe na usalama wa chakula WHO amesema kuwa mikakati mizito ya matangazo ya maziwa ya unga kwa mtoto, hasa kupitia wataalamu wa afya, ya kwamba wazazi waamini ushauri wa lishe na afya ni pigo kubwa katika kuimarisha afya ya mtoto mchanga na mtoto kwa ujumla duniani kote. Ripoti inasema kuwa mama anayethibitishwa kuwa na virusi vya korona au anayeshukiwa kuwa na virusi hivyo anaweza kuendelea kunyonyesha, na kwamba wanapaswa kuzingatia kanuni za usafi ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji na sabuni au dawa za kutakasa mikono kabla ya kumbeba au kumshika mtoto.
Ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 upo na chonde chonde tujikinge, ni kauli ya mwandishi wa habari wa kujitegemea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC aliyoitoa baada ya kupona ugonjwa huo ulioenea katika mataifa 216 duniani. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Mwanahabari huyo Dionit Kanyinda, mkazi wa mji mkuu wa DR Congo Kinshasa, alibainika kuwa na virusi vya korona tarehe 13 mwezi uliopita wa Aprili, ambapo alilazimika kulazwa hospitalini kwa siku 16. Bwana Kanyinda ambaye ni baba wa watoto watano anasema aliyopitia wakati wa kuugua kwake ni sawa na kuwa jehanamu, na hii leo maisha ya familia yake yamebadilika kwa kuwa
Aujourd'hui, on ne sait plus faire des câlins aux enfants, pas d'accolade.
Hivi sasa siwezi tena kuwabusu watoto wangu.
Quand tu arrives, c'est bonjour, bonsoir. Ça s'arrête là, on garde nos distances et tout.
Tunasalimia kwa mbali. Kila wakati tunajikuta katika mazingira ya tahadhari na kujikinga.
Donc on est partagé entre un sentiment de prudence, de...
Kwa hiyo mambo mengi yamebadilika.
Beaucoup de choses ont changé.
si tu maisha ya familia yake yamebadilika, bali pia utendaji wake wa kazi, kwa kuwa hivi sasa analazimika kufanya kazi yake ya uandishi wa habari na kuchapisha video zake mtandaoni akiwa nyumbani.
J'ai dû amener le matériel du bureau à la maison et ça occupe une bonne place.
Hapa nyumbani ni kama pahala pa vifaa vya redio na video. Naandaa matangazo yangu, napiga filamu ya video na kuhariri kutokea hapa nyumbani.
Et j'ai fait le tout à la maison. Je prépare mes émissions à la maison, je fais le tournage à la maison, le montage se fait à la maison.
Watoto wanalazimika kuwa na adabu. Wakati wa kupiga video ya habari, kimya kinatawala.
Donc du coup, parfois, les enfants sont obligés de rester tout calme pendant tout le temps de tournage.
Bila shaka ubora wa kazi unaathirika kwa sababu hatuko katika mazingira tuliyozoea.
C'est les tournent pas dans les mêmes conditions.
Tayari Kanyinda ameandika kitabu kusimulia yale aliyopitia wakati akiugua korona mwezi uliopita, sababu ikiwa ni kwamba
J'ai constaté qu'au coronavirus, dans le témoignage, j'essaye de conscientiser les Congolais parce que nous devons changer les habitudes.
Naona watu wanaonizunguka hawaamini kuhusu virusi vya korona. Katika ushuhuda wangu, najaribu kuelimisha wananchi wa DRC kuwa tubadili tabia.
À chaque fois que nous sommes face à une pandémie, une épidémie, généralement les gens sont sceptiques en RDC.
Hili janga watu bado hawaamini. Kiukweli korona ipo DRC.
Wizara ya Afya ya DR Congo kwa kushirikiana na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wengine wanaendelea kuwekeza katika kujenga uwezo wa wafanyakazi wa ustawi wa jamii na wanasaikolojia ili waweze kusaidia watoto na familia kama ya Kanyinda ili hatimaye ikabiliane na athari za muda mfupi na za muda mrefu za virusi vya korona. Hadi sasa ugonjwa wa virusi vya korona umesababisha vifo vya watu 66 nchini DR Congo kati ya wagonjwa zaidi ya 2300 waliothibitishwa.
Punde ni mashinani, ambapo leo tutakwenda katika makazi ya wakimbizi ya Mungula nchini Uganda kuona jinsi UNICEF inasambaza huduma za maji safi na salama kwa wakimbizi na jamii zinazowahifadhi. Usiende mbali.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Unaendelea kutazama habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mlipuko wa virusi vya korona au COVID-19 kwa kiasi kikubwa umeathiri kila nyanja ya jamii ya watu duniani kote, ukiacha kwamba umesababisha mamilioni ya vifo, lakini pia umeathiri uchumi na maisha ya kijamii. Na athari hizo za kijamii ni pamoja na watu kupoteza pato la familia kutokana na kupoteza ajira, watoto kushindwa kuhudhuria masomo na hata shughuli za ujasiriamali kusambaratika, hali ambayo imewafanya wengi kujikuta katika wakati mgumu kumudu maisha ya kila siku. Lakini si kwa mjasiriamali wa ufundi cherehani Beatrice Mbugi kutoka Mbeya, Tanzania. Alianza kazi hiyo ya ushoni tangu mwaka 1998. Janga hili la korona limempa mwelekeo mpya wa kazi yake ya ujasiriamali.
Hii kazi naipenda sana na nimejifunza mwaka 1998. Lakini kwa kipindi hiki sasa cha huu ugonjwa ulioingia, kiukweli imekuwa ni changamoto kwa wateja wetu ambao wanashona nguo. Imekuwa ni changamoto mno kwa sababu hawaji na wala hawawazi kusema wanunue kitenge au kitambaa waje washone kwangu nguo. Ila wanawaza tu kujifungia ndani na kutafuta namna gani wajikinge na huu ugonjwa wa corona. Hivyo basi na mimi nimetumia fursa hii kama fundi, nimejiongeza. Nashona barakoa za kutosha. Hizi barakoa ni za kitambaa ambazo unaweza ukazitumia ukafua vizuri na kuzinyosha, tofauti na zile zinazovaliwa masaa 4. Sasa hiki kitambaa kinachotumika ni kitambaa cha cotton, ni kizuri zaidi, na tunaweka vitambaa lea mbili ambazo hata ukiongea haiwezi ikaloa.
Je, barakoa hizo anazozishona zinazingatia viwango vya ubora na wananchi kuweza kuzimudu?
Hizi barakoa ninazishona za viwango tofauti tofauti, za shilingi 1000 na za shilingi 2000 kutokana na wateja wangu ambavyo wanazihitaji. Na wateja wangu wakubwa sana ni watu wa kwenye haisi, wapita njia, walika kuanzia 14, miaka 14 na kuendelea, pia na wakina bibi pia tunawauzia hizi barakoa. Kwa kiwango hiki hapa ni shilingi 1000. Sishoni kama zile zenyewe zinashonwa tu kitambaa kimoja ili mradi mtu avae. Hizi zina kiwango angalau tumeweka kitambaa cha kwanza, kitambaa cha pili, lakini pia ina mikanda. Hii ni shilingi 1000. Lakini pia kuna hii ambayo iko tofauti kidogo, hata ukiitazama ni nzito na ina plastiki mbili za kupishana hapa. Nilipita katika hospitali ya Rufaa Mbeya, nilifika pale nikakuta wajasiriamali ni kweli wameshona barakoa nyingi, na kwa sababu mtu anakuwa na shida ya kuingia hospitalini na kuhudumiwa, basi inabidi tu achukue. Lakini mimi niliangalia kiwango cha zile barakoa tunazoletewa za misaada, na ndio maana nikaangalia mfumo, muundo wa ile barakoa, nikaona nitengeneze ya kitambaa, lakini pia nitengeneze ya sponge kama hii ambayo inaendana kabisa na ile kama ya msaada.
Kwa mujibu wa Beatrice, hashoni tu kwa sababu biashara ya nguo sasa haina wateja, bali pia zinamsaidia kuendesha maisha yake.
Ni muhimu sana kwa wananchi kutumia, ni muhimu mno. Kwa zinanipatia mahitaji mazuri, na nyumbani kwangu watoto hawalali njaa. Kwa siku naweza nikashona barakoa zaidi hata ya 20. Changamoto zipo, haziwezi zikakosekana. Kazi kama hizi hapa changamoto haiwezi ikakosekana.
Unaweza ukakata kitambaa ukasema sasa jana niliuza sana jana, ngoja leo niongezee mita za kutosha ili nishone niuze sana, ukashangaa siku hiyo ndio hujauza kabisa. Hizo ndio changamoto.
Na sasa ni mashinani, tunakwenda nchini Uganda katika makazi ya wakimbizi ya Mungula ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF inasambaza huduma za maji safi na salama kwa wakimbizi na jamii zinazowahifadhi.
Ke ka wac wan na ya kuma na
Kuchota maji kutoka kisimani ilikuwa kazi nzito sana, lakini sasa haya mabomba ni rahisi kutumia. Ninavuta tu juu na maji yanatoka, na huhitaji nguvu nyingi. Kwa dakika chache nakuwa nimepata madumu matatu au manne. Sasa usafi majumbani ni bora zaidi. Kila kitu ni kisafi, vyombo vyetu, nguo na nyumba zetu. Kila kitu ni kisafi. Wanawake sasa wako huru. Uhuru kwa wanawake, uhuru kwa wanawake.
ya ci ke nau.
Shukrani sana UNICEF kwa kutia tabasamu kwa nyuso za wanawake hao. Na hadi hapo ndio wanatamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, aliyechanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.